Unachoona kwenye screen yako hapo, hiyo sio bahari. Hii ni situation ambayo inaendelea sasa hivi Dubai na baadhi ya nchi kama vile Oman. Sasa kitu ambacho kina trend sasa hivi ni kuhusiana na hii international airport, yani uwanja mkubwa wa ndege wa Dubai uliojaa maji, na hii ni kutokana na mvua ambazo zinanyesha sasa hivi. Sio tu Dubai, sio tu Oman, ni dunia nzima. Baadhi ya maeneo ama sehemu kubwa duniani mvua imenyesha. Hata kwetu Tanzania tunafahamu sehemu kama Arusha tumeshapokea baadhi ya taarifa mbaya kutokana na maeneo ambayo mvua imenyesha na kuleta athari. Sasa hizi ni video ambazo zinasambaa sana kwenye vyombo vya habari huko Dubai pamoja na Oman, nikianza na hizi za Dubai ambazo zinaonyesha uwanja wa ndege mkubwa uliojaa maji. Imagine, haya ni maeneo ambayo ni muhimu sana kwenye nchi, lakini ukiona uwanja wa ndege pia umejaa maji kama hivi, imagine mtaani panakuwa vipi. Sasa nakupeleka mtaani ambapo unaweza ukaona barabara, miundombinu imeharibiwa na maji, lakini pia makazi ya watu, biashara za watu, makampuni mbalimbali, unavyoona maji yameweza kujaa, na hii imepelekea pia serikali iweze kutoa ruhusa kwa wafanyakazi waweze kutulia kwanza nyumbani kulingana na hii situation. Lakini pia kwa mujibu wa wataalamu wenyewe wameeleza kwamba takwimu inaonyesha kwamba mvua iliyonyesha hizi siku chache Dubai ni jumla, yani itakiwa inyeshe mwaka mzima, mvua ile ya mwaka mzima ndo imenyesha katika siku chache kwenye nchi hiyo hapo. Yani ni kwamba ni mvua iliyonyesha kwa masaa mengi, lakini pia imeleta athari kubwa kutokana na maji ambayo imemwaga hapo, na situation ambayo imetokea ilitakiwa itokee kwenye mvua zile zinazoonyesha msimu tofauti tofauti kwa mwaka mzima, lakini imenyesha kwa siku chache ambazo zimeleta madhara kama hayo hapo. So you can tell kwamba ni kitu hatari sana. Lakini pia nakukumbusha kama una ndugu yako Dubai ama Oman, ni muda wa kumcheki na kumuuliza vipi wewe, situation ikoje ulipo, uko salama na vitu kama hivyo hapo. Mimi naitwa Lil CK, niambie una maoni gani kuhusiana na haya mafuriko yanayoendelea sasa hivi duniani. Thank you for your time, thank you for watching.